Official Nai. Tutakuwa naye Official Nai. Tena Official Nai ni mkazi wa Dodoma. Yeye ni mkazi wa Dodoma. Karen Simba sijajua ni mwenyeji wa wapi. Lakini Arusha tutakuwa naye pale.
Simba Arusha.
Kwa swali litakaojibiwa pale wakiwa kwenye apartment, je, wako tayari kumruhusu mwanaume alikuwa anamgombea kuja kulala hapa? Tauliza.
Sasa umekuwa ukimtahadharisha sana Yammi kuhusu huyo tajiri mmiliki hizo apartment.
Yeah.
Ni kwa nini una wasiwasi naye?
Siku zote watoto wa kike kwenye hela nao huwa wanakuwa wanajisahau. Wala nisidanganye mdogo wangu. Ndio maana pale wakati tunapata nimekuombea dua.
Amen.
Mungu akupe umri mrefu, lakini Mungu akutunze na husda na tamaa.
Amen.
Moja kati ya vitu vinavyoangusha watoto wa kike, tamaa. Moja kati ya vitu vinavyoangusha watoto wa kike ni tamaa. Anatamani kuwa na vitu vizuri. Anatamani kuwa na maisha fulani. Anatamani kuwa na gari fulani. Anatamani kuwa na standard fulani. Kwa hiyo ili aipate, akiona kuna mwanya wa sehemu unakuta anajiangusha ili aweze kupata. Kwa hiyo nimekuadharisha. Tunakwenda Dodoma, matajiri wako wengi. Wanaalikwa matajiri wengi. Shukuru na ulichokuwa nacho. Upo kwenye lebo nzuri, nzuri inakusaidia na inakufanikisha kila unachohitaji. Pale LC Luxury Apartment watakuja matajiri wengi, wasikuhadae. Anataka kutunza atunze. Hata akitunza milioni 10, milioni 7, milioni 8, wala usihangaike naye, pokea. Lakini akija DM, njoo hotelini mwambie no. Na procedure. Mwambie nampenda mpenzi wako Mbosso. Unaambia sasa niko na Mbosso, mheshimiwa.
Jamani, naomba kwanza niweke hili swala wazi. Mimi sina mahusiano na Mbosso.
La Mbosso. Kakuacha.
Hapana.
Kakuacha. Mwanzo ulikubali zaidi kakuacha. Na mapenzi, na nini nikwambia? Mapenzi ya uraia.
Hapana, unajua ni nini?
Mbona unaingilia Mwijaku, acha kuongea yeye.
It's all about project. Na yes, tulitaka kufanya uhalisia tu kwenye sanaa yetu ionekane kama hivyo, lakini hatuna mahusiano.
Yeah.
Ikitokea Mbosso anataka kukuoa na Mbosso tunajua hana mke.
Ngoja.
Uko tayari kuolewa na Mbosso?
Sidhani kama haiwezi kutokea kwa
Hata
Wewe sio Mungu.
Kwa mfano.
mahusiano kawaida, acha tu kuoa, mahusiano tu kawaida.
Kwa mfano ikitokea.
sijajua bado.
Yeye aje
Haja kutongoza.
Haijatokea kwa nitaamua.
uishi na kwake.
Hapana.
Asana wewe.
Hapana jamani.
Kwako hujafika.
Labda tumuulize, ushakuvutiwa na Mbosso labda kwa namna fulani hivi?
Sipajui.
Yaani ulikuwa unajiachia sana na Mbosso yani.
Maana
Mshedede.
Hapana, unajua ilibidi nijiachie kwa sababu unajua mwanzo mimi nilikuwa naogopa. Lakini nikashauriwa unatakiwa ujiachie kwa sababu hii ni kazi yako, hii ni sanaa yako, umeona Na inabidi tuoneshe uhalisia. Yes, kwani
Sasa kwa nini sasa unakataa project ishaisha?
yes, tushamaliza, nitadumu naye. Ilikuwa tulianza na ile ya Barnaba.
Lakini huwa mnawasiliana mara kwa mara, si ndio?
Nitadumu naye sana.
Yeah, tunawasiliana.
Haikukuletea shida labda kwa mpenzi wako au yeye mpenzi wako pia msanii?
Hapana, sikuwa na mahusiano.
Sasa hivi unayo. Lakini hata kama ngoja Yammi.
Ah, sasa malizia kujibu hilo. Unayo?
Acha subiri kwanza, endelea.
Ajibu kwanza la mwandishi.
Sasa hivi uko kwenye mahusiano wewe?
Nitajibu siku nyingine. Nitajibu siku nyingine.
Lakini Yammi.
Na kwa nini yani unapenda kuachia kitovu chako nje?
Ni kitu tu ambacho ninapenda. Unajua kila mtu ana kitu chake anachokipenda, eh?
Sasa yutako ana hata kitovu asiachie.
Yes. Jamani.
Yaani waandishi bwana. Sasa waonyeshe. Maka wengine wanalingia mashepu. Shepu unalo dogo.
Nalo bwana, nalo. Lakini linajitosheleza.
Lakini ni dogo.
Si dogo sana.
Au unataka uonyeshe kitu gani? Yammi, lakini ngoja kwambie. Na mimi mwenyewe kweli hapa waandishi wamenikumbusha swali la msingi sana. Vile ulivyokuwa unajiachia kwenye mashuka, mmevaa mmependeza vile kweli. Lakini kaomba.
Amna.
Namjua bwana.
Hapana.
Mbosso namjua.
Hapana, anavyoonekana si
Niheshimu bwana. Niheshimu Yammi, niheshimu.
Wewe Mwijaku wewe unamjua?
Mbosso.
Eh.
Mbosso.
Eh.
Sasa paka umweke nyama hapo.
Hapana.
Mbosso. Sema havikudumu.
Amna, sio
Na sio dhambi kuachika.
Mungu wangu.
Sasa Mwijaku wewe unang'ang'ania, wewe unajua ukweli?
Hapana. Yaani usilazi
Hivi nyie Mbosso mnamjua?
kafanya nini? Wala alafu.
Nivae na miwani nikuone aibu.
Au ilitokea kwa bahati mbaya. Baada ya kutoka location labda. Lakini naona mpaka comment za kina Zuchu wakita shemeji akina Diamond
Sasa wale si lazima tu washereheshaji.
Mwenzio kashaachika huko.
mpaka Nandy, Billnass alisema sio ulete mahari na nini.
Amna, ni mambo tu ya utani unajua na masiara.
Okay.
Lakini ni swala tu.
Kwa nini Mbosso hajatoa kauli? Wewe mbona una crush Mbosso wala hajazungumza popote? Kwa nini wewe ndo una
Hapana.
Basi ndo kamwacha.
Jamani. Hapana, mbona lakini yeye pia anasema si hatuna, sisi ni washikaji, hatuna mahusiano.
Ya. Okay, Yammi, hebu kuwa honest. Wewe ni mwanaume wa namna gani unamhitaji kwenye maisha yako?
Mwenye kitambi kama mimi. Tell them back.
Yeyote, lakini ajue tu kunihandle, napenda kupendwa vizuri, kudekezwa, kubembelezwa. Napenda mwanamume ambaye yupo romantic. Yes.
Definitely.
Kwa nini mpaka sasa hujaingia kwenye mahusiano? Umri bado hujaamua?
Sijaamua kwa sababu
Lakini tayari mapenzi ushayaanza, ulishaanza.
bado.
Yammi.
Mbosso sio vitu vyako eh?
Kwa nini?
Kwa sababu mfupi labda.
Hapana, nimesema mwanamume yoyote.
Mwijaku, kwa nini hutaki kuamini?
Yammi, hujaanza mahusiano.
Mwijaku hebu niache.
Sasa tukienda LC Luxury Apartment Dodoma tutajua ulianza mahusiano hujaanza.
Sawa.
Tutamuita daktari pale wa Dodoma aje tuangalizie kuna kawaida.
Sawa.
Lakini all in all mimi I'm so proud of you.
Thank you.